Tafiti mbalimbali za sayansi za mambo ya kale zilizofanyika nchini Misri zimebaini majengo ya kale ya mapiramidi yapatayo 138 katika maeneo mbalimbali nchini Misri yakiwa na ukubwa tofauti tofauti, na hiyo idadi ya mapiramidi ni tafiti ya mwisho iliyofanyika Novemba mwaka 2008. Mbunifu na mchoraji mkuu wa haya mapiramidi anafahamika kwa jina la Hotepek. Mapiramidi makubwa na mashuhuri zaidi ulimwenguni ni yale yaliyo katika kitongoji cha El Giza katika viunga vya kusini magharibi mwa jiji kuu la Cairo nchini Misri. Mapiramidi haya ya El Giza inakadiriwa kwa mujibu wa wanasayansi wa mambo ya kale huwa yalijengwa baina ya mwaka 2580 hadi mwaka 2460 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Mapiramidi matatu makubwa yaliyopo El Giza, kuna lile refu zaidi ambalo lilijengwa na Firauni Khufu, lakini kuna lingine lilijengwa na mtoto wake Firauni ambaye anafahamika kwa jina la Firauni Khafre. Lakini kuna lingine ambalo mbele yake kuna piramidi ndogo ndogo lilijengwa na Firauni Menkaure. Firauni Khufu alianza ujenzi wa piramidi kubwa kabisa la El Giza yakadiriwa mwaka 2580 BC ikiwa na urefu wa mita 147 kutoka ardhini. Inakadiriwa kuwa lilijengwa na matofali ya mawe yenye uzito wa jumla wa tani milioni 2.3. Mwanaye Khufu, Firauni Khafre, alijenga piramidi lake ambalo ni la pili kwa urefu lenye mita 143 na la pili kwa ukubwa yapata miaka 2560 BC. Ni katika piramidi hili ndipo pia nje yake palijengwa sanamu kubwa lenye sura ya kichwa cha mtu, na sura hiyo inaaminika ni sura ya Firauni Khafre aliyevalia kilemba cha Firauni huku mwili wake ukiwa mithili ya simba. Hili ndilo sanamu kubwa zaidi lililotengenezwa na binadamu, na kwa mafirauni ilikuwa ni alama na kielelezo cha nguvu za mamlaka ya Firauni, yaani utawala wao. Piramidi la tatu lilijengwa na Firauni Menkaure miaka 2490 BC lenye urefu wa mita 66 na limewekewa eneo maalum la kutunza maiti ambapo miili ya mafirauni imehifadhiwa humo. Pembeni ya mapiramidi haya kuna mapiramidi madogo matatu yanayoitwa mapiramidi ya Malkia. Mapiramidi yalijengwa mahususi kama makaburi ya mafirauni, lakini pia nyumba za maisha endelevu ya mafirauni baada ya maisha ya hapa duniani, na pia yaliwekewa vitu mbalimbali ambavyo vitatumiwa na Firauni baada ya maisha ya duniani. Wamisri wa kale waliamini kuwa mafirauni hawafi bali huendelea na utawala wao baada ya maisha ya hapo duniani na kwamba wanaendelea kuwa watawala wa watu wote waliokufa. Hivyo majengo ya kale ya piramidi yalikuwa sehemu mahususi ya mafirauni waliokufa waendelee kuwatawala wafu. Eneo kuzunguka mapiramidi makuu haya ya El Giza lina makaburi ambako watu waliokufa walizikwa eneo hilo karibu waliozikwa mafirauni wao. Makaburi hayo ni ya tangu zama hizo za ujenzi majengo hayo ya kale. Familia, watoto wake, wajukuu, ndugu, jamaa wa mafirauni wametengewa maeneo yao maalum ya makaburi ambako wamezikwa hapo. Watu wengine wa kawaida pia wamezikwa jirani na mapiramidi haya. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.